Wa Laikipia hawezi kuja kujichocha hapa Kiambu, aliwacha hivyo. Kwa hivyo mwalimu, tafadhali, Mama Kaunti amenunua soda ya leo. Mimi nataka next week watoto wapikiwe chapo. Kata sio Mama Kaunti. Oh, mwendaga haria mũrarĩa. Harĩa mũrarĩa saha. Maitũ sawa gũkũ mwalimu twĩna 50,000 ciana ikarĩa chapati cierwo courtesy of their mother. Na wanafunzi, nilipokuwa hapa niliwaambia your thoughts becomes your, niliwaambia your thoughts becomes your and your words becomes your. Wewe tafadhali leta pesa, ninafukuzwa. Huyu mtu sio mchezo. Tafadhali. Anyway, mwalimu nakupatia 50,000 saa hizi watoto wakule chapati, watoto ni chapati. Next week mwalimu asikie na asikie hivyo, chapati na nyama. Tunakubali.
Haya, si mama yetu ametupea chapo na soda iko. Wacha tuone kama itafika mpaka ya nyama, si ndio? Na ikikosa ujue mimi ni mchinji. Muthinjeta kwa atia? Si ni mchinji?
Haya,
Si mimi ni mchinji? Na ng'ombe nitatoa kwa Tuale. Asante.
sababu ya time pia, wacha tuombe tufupishe. Naomba viongozi tufupishe, sababu tumpatie waziri ameomba ataenda pia ofisi na ile heshima amepeana ni ya maana. So wacha tumpigie, tuweke mikono zetu pamoja, tumwalike Mheshimiwa Aburi kutoka kule Tigania, Meru. Pigeni ya makofi.
Haya, andu aitu muriega, muriega ringi. Asanti. Mimi napenda wakati tunaongea tunakuwa sawa. Asanti Wakristo wapendwa, kwa majina naitwa Mpuru Aburi ambaye ni member of parliament upande wa Tigania East. Hebu nipigeni makofi. Na yangu si mengi, yangu ni kidogo sana. Mimi nikiwa kiongozi wa Wameru nimekuja hapa kueleza nyinyi eti ya kwamba huyu kijana yenu Bwana Ichung'wah anaweza, kwa sababu Meru mzima vile ilivyo hakuna hata kona moja Ichung'wah hajakanyanga. Na ndivyo sisi tumekuja hapa siku ya leo kusema eti ya kwamba yeye ni mwanaume, na tunajua kwamba hii ni ndume ambaye ikipata mtu ingine kwa nyumba analeta mapacha mapacha mapacha, inaunganisha Kenya mzima vile ilivyo. Ndivyo mimi nikiwa kiongozi Mpuru Aburi, sina vita na mtu yoyote. Sisi wa Meru tumesema kwamba tukiwa wa Meru tumeungana na Wakikuyu, tumeungana na Wamasai, tumeungana na Waria, tumeungana na Wakalenjin, tumeungana na Waluhya na Wakisii, eti ya kwamba Kenya ni moja. Kenya ni moja. Ndivyo naeleza kiongozi, wewe kiongozi rafiki yangu, Mungu aliinua mkono wake mtakatifu ukiwa kwa simu ya siafu, William Ruto akakutupia kamba akakuvuta kuonekana na watu. Kama uliweza kuonekana na watu, tuomba Mwenyezi Mungu akuwekee uwezo wa kuheshimu kiti ya William Samoei Ruto. Na hii serikali ya William Ruto hapana serikali ya company, hii ni serikali ya mtu mmoja anaitwa William Samoei. Hakuna shortcut. Jana mimi nimeona Wakikuyu wakiandika message ya kwamba wameweka Ichung'wah matiti na wameweka kitambaa. Sasa mimi nikauliza, kweli kweli kiongozi kama huyu tunamheshimu Meru kweli? Ni mtu kwa bibi kweli? Huyu ni bibi? Ichung'wah hawezi akawa bibi. Ndivyo nasema kwamba Wakristo wapendwa, tupendaneni, tusikizane, mambo ya ukabila, mambo ya kupigana wale wengine tuwaze. Katika nchi yetu ya Kenya ilipewa kura mbili, ikapewa kura ya William Ruto na kura ya Rigathi Gachagua ambaye kupewa kura moja, na walikuwa wamezikana hivi. Wasaizi wewe kama unajifanya kiongozi wa kijiji kimoja na kule kwangu Tigania hizi mtu analima miraa na atakuwa kiongozi, na yule Mkalenjin ako kona ile nyingine na atamchunga, na yule Mmasai atachunga. Tutasema kwamba ndugu yangu mpendwa, wewe ndio naibu wa rais na rais ni mmoja William Samoei Ruto. Kae kuya karibu, muungane, Tufike pale, lakini usiseme ya kwamba huyu William Samoei Ruto, mimi nikiwa kiongozi, tukiwa na Duale baba wangu, tumetembea Kenya mzima na hakuna mchezo. Na William Ruto alijaribu kunyorosha mwaka 2022 na watu ambao walikuwa na virauni, walikuwa na bunduki, walikuwa na kila kitu, wakawewa hawakumweza. Ndio tunasema kwamba 2027 hata wakiteremka, hata wakiimba, hata wakienda kwa nani, atakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya ni William Samoei, na hakuna shortcut. Kwa mimi sina mengi ya kusema, nisema kwamba tupendane, tusikizane na tuwe kitu kimoja tukiwa wa Kenya. Pale kwetu Meru tulipiga kura, na msikize. Wakati ule mlisema kwamba Mount Kenya. Sisi twasema tukiwa wa Meru, Mount Kenya inamea wakati wa vita. Vita ikiisha wakati wa kula inakuwa mlima. Wametuzoea. Tunasema kwamba hatutaki kuitwa Mount Kenya, tunataka kuitwa Wake. Kwa sababu kienda Mount Kenya, nikienda kule Garissa, taonekana ukabila. Nikienda Wakalenjin, taonekana ukabila. Sisi tunataka serikali ya Wakenya ambayo inaongozwa na mtu mmoja. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, lakini nasema asante Mheshimiwa Duale. Mheshimiwa Duale ni kiongozi. Sisi Wakenya tunamheshimu. Ya kwamba hata wakati tumetembea na William Ruto, hata mwaka wa 2017 nilipogongwa, huyu mwanaume ndiye alifanya mimi nikaenda East Africa. Hebu mpigeni makofi. Kwa mimi sina mengi ya kusema, nikisema nawapenda. Kuna kawimbo kamoja kanasema, moto wa Duale moto umewaka. Na hiyo akili hapa siwezi ongea zaidi. Moto wa Duale moto. Ingekuwa ni Meru angeinuka, akaangalia, akaona moto, akatoroka. Huyo, si ndio? Hebu simameni ndio tuimbie wimbo. Mmekaa chini sana kwanza. Simameni tuimbie Duale. Moto wa Ruto moto. Hiyo makofi moto. Moto kwa Duale moto. Moto wa Ichung'wah moto. Moto kwa Kristo moto. Asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ichung'wah, akatoroka huyo.
Asante sana mheshimiwa. Atakayefuata,
Sasa kabla ya kufuata, mimi ni muuzaji wa miraa na miraa ndio imenileta hapa, imeniwekea gari mafuta. Na huyu ndugu yetu tunampenda Meru sana, na on that day atakuwa Meru Bwana Duale na grupu yake. Na wakati Ichung'wah anakuja Meru hakui peke yake. Meru nampenda my friend. Huyu akikuwa nikiwa bathroom, natoka nikiwa sina na sabuni, nikiwa na iko kwa mwili. Huyu ni mwanaume. Kwa hivyo mimi nitampatia kitu kidogo. Lakini kwa sababu mimi ni mzazi na nimesikia wale wamenunua mkate, wengine wamenunua soda, na mimi ningependa ninunue ng'ombe ya 100,000 kwa watoto. Nataka watoto wakule 100,000 kwa ng'ombe, wakule na hiyo, na tena niongeze another 100,000 ya harambee ya shule. Yote hiyo 200,000. Thank you so much.
Pigieni Aburi makofi, makofi ya kilo. Tunamuita mama kutoka kaunti hii, kutoka Thika, Mheshimiwa Alice Ng'ang'a, tumpigie makofi Alice.
Asante sana, asante sana waziri wetu, wanayouth wetu, oza oza oza, tusalimianeni hivi, mko sawa? Mko chonjo? Nataka kusikia vizuri, mko sawa? Haya, ningetaka kusema hivi kuja hapa kwanza, kwa sababu tuko shule yenu siku ya leo, nyinyi ndio makomanda, si ndio? Si ndio? Whatever nataka kumwambia siku ya leo, nyinyi mniambie, uchaguzi wetu ukija, Hii mwaka ikiisha, mkiona hizo makaratasi mniambie ya kwamba itakuwa kufinish kufanya nini? Kufinish kumalo. Lazima mfanye hivyo, tunasikizana? Na mimi nimemwachia 100,000 na mimi nisikia kufinish kumalo. Sawa sawa. Sasa kwa sababu ng'ombe imenunuliwa, soda imenunuliwa, chapati zimenunuliwa, hiyo siku mwalimu aweke dansi ati mseme ati nani anaweza kulicheza? Sawa, ate mimi ninaweza kulicheza. Sawa, hai, ama niaje niaje? Niaje niaje? Mko poa? Unajua siku hizi Kiambu wananiita Mama Simba. Tuko sawa? Na nasema hivi, wale wako form 1 mtie bidii muingie form 2. Wale wako form 2 mtie bidii muingie form 3. Wale